Kuna kampeni mbili, mpenzi mtazamaji, katika uwanja wa Nyayo tuna Wanakenya Kwanza wakijaribu kuwarai wapiga kura pamoja na wafuasi wao kujitokeza kwa wingi kuhudhuria mkutano wa leo, lakini vile vile kuhudhuria na kushiriki kwa wingi katika uchaguzi mkuu ujao. Baadaye kidogo wanaazimio watakuwa wanaelekea katika uwanja wa Kasarani na tutakuwa na Kennedy Mureithi. Lakini kwa sasa Tenges, labda tuchoree tu taswira ya jinsi mambo yalivyo katika uwanja huo wa Nyayo.
Naam, barabara kabisa Salim, ni kama ulivyosema, ni siku ya mwisho za kampeni rasmi za uchaguzi zikiwemo viti tofauti humu nchini na vile vile kiti cha urais, na muungano wa Kenya Kwanza utakuwa unafanya mkutano wao hapa katika uwanja wa Nyayo, na kufikia sasa tumeweza kuwaona tu wapiga kura kutoka kaunti hii ya Nairobi wakiwasili hapa tayari kusikia pamoja vile vile na kufuatilia hafla ya leo ambayo itakuwa ikifanyika hapa. Lakini kwanza naibu rais pamoja na wandani wake watakuwa kizuru eneo la Suswa, kaunti ya Narok. Nakumbuka kuwa katika eneo la Suswa ndio eneo ambalo jamii ya Maa hukata kauli yao ya mwisho na kufanya uamuzi wa mwisho kabla ya kufanya jambo lolote lile, na baadaye atakuwa akizuru kaunti ya Nakuru, eneo la Mai Mahiu na Naivasha kabla ya kukuja hapa katika uwanja wa Nyayo na baadaye kuelekeza kampeni zake za mwisho kabisa katika kaunti ya Kiambu, eneo la Kirigiti. Akumbuka kuwa imekuwa miezi miwili zenye kampeni za kipekee, kila mmoja akivuta upande wake kuhakikisha kuwa anajizolea kura nyingi zaidi katika uchaguzi ujao, wakinadi sera zao tofauti katika sekta ya afya, sekta ya kilimo, vile vile kubadili uchumi wa nchi, kuhakikisha tu kuwa Wakenya wanapata kuelewa sera zao na ni yepi ambao watakuwa wakifanya katika iwapo watachaguliwa kuwa rais katika kura za Agosti 9 ikiwa ni wiki ijayo. Niruhusu tu nizungumze na kiongozi wa vijana katika muungano wa Kenya Kwanza, Samuel Masaki. Shukran sana kwa kujiunga nasi katika NTV. Pengine wewe tu tukipiga tu darubini miezi miwili iliyopita, je, unaona kama mmeafikia malengo yenu kama muungano wa Kenya Kwanza?
Asante sana kwa majina, naitwa Masaki Samuel, mimi kama kiongozi wa vijana upande wa Kenya Kwanza. Ningependa kusema kwamba sisi tumefurahia, tumezunguka, ingawaje changamoto zimekuwa mingi, lakini tunapenda kushukuru kwamba tumeweza kufikia malengo yetu ya kuzunguka nchi mzima, kutafuta na kuzungumza na wananchi kuhusu malengo ambayo wangependa, ambayo serikali ambayo inakuja ambayo ni ya Kenya Kwanza, ambayo itawekwa kipaumbele mambo muhimu ili kuweza kuboresha maisha yao. Mmoja wao ikikuwa uchumi. Tumeweza kufanya County Economic Forum katika kaunti zote. Tumezungumza nao, wameweza kutupatia yale ambayo wangependa tuiweke kipaumbele katika serikali yetu ambayo tunaenda kuenda kuchukua kuanzia Jumanne ambayo inakuja. Jambo lingine ambayo tumeweza kuwafikia ni kuhusu masuala ambayo ni ya uchumi. Tumekaa chini na wale wa teknokratia wote ambao tumezungumzia kuhusu jinsi mambo ambazo tungeweza kuweka kipaumbele katika manifesto yetu, na tumezungumzia maneno kama ya agriculture, tumezungumzia SMEs, tumezungumzia afya ya wananchi. Hizo ni jambo ambazo muhimu ambazo tumeweza kuweka kipaumbele. Sisi tungependa kuomba ama kuuliza IEBC kwamba wakati huu waweze kusimamia uchaguzi uwe wa haki na ukweli. Hatutaki vitengo zingine za serikali ziweze kujihusisha ambazo zitatumia njia zingine ambazo haziko katika katiba kuhujumu haki za wananchi ya kidemokrasia ya kupiga kura itakapofika Jumanne ambayo inakuja. Sisi tungependa kuruhusu, tungependa kuomba na tungependa kusisitiza wananchi wadumishe amani. Amani ni jambo la muhimu. Wapige kura alafu waende nyumbani wangojee matokeo ya uchaguzi. Ile jambo lingine la tatu ambalo ningependa kuzungumzia ni kwamba tungeomba wale ambao ni wanahusika na kusaidia IEBC, tunasema kwa wale ambao independent bodies ambazo zinaenda kuhusika kusimamia uchaguzi huu, wasiweze kuenda na kuharibu ama kuhujumu ile haki ya wananchi wa Kenya wa kupiga kura.
Shukran sana Samuel Masaki, tukizungumza naye katika uwanja wa Nyayo, kiongozi wa vijana ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, akisema kuwa katika miezi miwili iliyopita wanahisi kuwa wameweza kuzunguka katika pembe tofauti za nchi hii na kuzungumza na wakazi, wapiga kura, na wamenadi sera zao vilivyo.
Sema kuwa wanaimani kuwa katika uchaguzi ujao basi baada ya kunadi sera zao basi wanaimani kuwa wataweza kushinda uchaguzi ujao. Kumbuka kwamba katika kaunti hii ya Nairobi ambayo ina takriban wapiga kura 2,400,000 hivi, ndio muungano wa Kenya Kwanza watakuwa wakinadi sera zao hii leo, na natarajia kuwa wananchi wapiga kura wa kaunti ya Nairobi watakuwa wakifika hapa. Kumbuka kuwa vile vile mkutano huu utakuwa unaendelea huku muungano wa Azimio la Umoja wakishika mkutano wao katika uwanja wa Kasarani. Kwa hivyo ni ubabe wa kisiasa katika kaunti hii ya Nairobi kuona ni nani ambaye ana idadi ya watu wengi zaidi katika kaunti hii, wapiga kura wengi zaidi hii leo. Bila shaka tutakuwa tunawajuza watazamaji wetu yote yanayojiri kutoka uwanja huu wa Nyayo moja kwa moja na baadaye katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3. Ni hayo tu kutoka uwanja huu wa Nyayo. Kwako studioni Salim na Nuru.
Asante sana Melita Oletenges. Bila shaka mpenzi mtazamaji, ndio tukio kubwa la siku. Kampeni hizo mbili tutakuwa tukitupia jicho letu la karibu zaidi na darubini yetu tutakuwa tukielekeza huko. Kama nilivyosema, Kennedy Mureithi atakuwa akituletea taarifa za kina na utendeti kutoka uwanja wa Kasarani.